Kama tukiendelea hivi hivi, atakapofika miaka 20 ziwa hili halitakuwepo. Ziwa hili liko hatarini kutoweka. Liko hatarini kutoweka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Kuna ufugaji, kuna kilimo, kuna uvuvi usiozingatia kanuni za mazingira. Ziwa hili mwaka 2000 lilikuwa na kina cha mita 6. Mwaka huu kina kina cha mita 3. Maana yake ni kwamba baada ya miaka 16 tukiendelea hivi hivi ziwa hili litapotea na linategemewa na wananchi wengi wanaozunguka katika eneo hili. Kwa hiyo tumekuja kuchukua hatua mahususi kabisa na za haraka za kuliokoa ziwa hili. Ikiwemo kwanza, katika kipindi cha siku 5 watu wote wanaochunga na kufuga na kulisha ndani ya maeneo ya ziwa wawe wameondoka. Na pili, watu wanaolima na kufanya shughuli za kilimo ndani ya mita 60 za ziwa na wenyewe wawe wameondoka. Na tumetoa maelekezo kwamba halmashauri zote ambapo ziwa hili linafika ziweke alama beacon kwenye mita 60 kwa maana ya shughuli za kilimo na mita 200 kwa shughuli za ufugaji, na mabango na matangazo kwamba hairuhusiwi kufanya shughuli zozote katika eneo hili.